Karibu sana katika kipindi chetu cha Wanawake Live, kipindi bora kabisa cha wanawake hapa Tanzania ambacho kinampa mwanamke nguvu na sauti katika jamii. Ndani ya kipindi hiki masuala ambayo tunayaangazia kwa kina ni pamoja na kuondoa tatizo la ukatili wa kijinsia katika jamii, lakini kuhakikisha tunamjengea mwanamke uwezo wa kiuchumi. Tunaangazia pia kundi la wasichana, watoto wetu wa kike ambao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazowaondolea kutimiza malengo yao, hasa kwenye swala zima la elimu. Bila kusahau kundi la wafanyakazi wa majumbani, wasichana wengi ambao wameshindwa kuendelea na masomo wamejikuta wako kwenye kazi za nyumbani. Tunaangalia pia namna ya kuwasaidia waweze kutimiza malengo yao. Bila kusahau swala zima la afya bora, kwa sababu tunaamini kama ukiwa hauna afya bora basi ni vigumu kuweza kutimiza malengo mengine ya maendeleo. Hayo na mengine mengi, dondoo mbalimbali za urembo na muonekano ni ndani ya kipindi cha Wanawake Live ambacho kinaletwa kwako na The Superwoman Joyce Kiria. Karibu sana uweze kufurahia kujifunza ndani ya kipindi hiki cha Wanawake Live.
Wanawake Live.
Leo tunaitambulisha rasmi Wanaume Live. Wanaume Live ndani ya Wanawake Live, kikubwa ni kutokana na hali halisi ya ukatili wa kijinsia katika jamii. Kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda, masuala ya ukatili bado yanaendelea. Kwa hivyo ndani ya Wanawake Live basi tukaona ni vyema tuwaletee Wanaume Live. Na leo mada kubwa ambayo tunaifungulia kwenye Wanaume Live ni kufahamu wajibu, majukumu ya familia au ndani ya familia zetu ni ya nani?
Kwangu mimi nasema bado malezi kwa sehemu kubwa yamemuelemea baba. Yamemuelemea baba kwa sababu sijawahi kupita barabarani nikasikia baba analalamika malezi ya watoto. Lakini nimekuwa nikisikiliza mara nyingi kina mama wanalalamika kwamba wameachiwa mzigo wa kulea watoto. Kwa hiyo ni dalili kwamba ule uwajibikaji kama sio wao, kwa hiyo unapotoka mara moja wanawahi kulalamika. Lakini mimi nasema mzigo wa malezi ya familia mpaka sasa bado umewaelemea kina baba.
Jukumu limemlemea mama kwa sababu mama ndio anayojua yani mazingira makubwa sana ya mtoto. Mtoto aende shule, na asilimia kubwa ya wanaume hawataki kujiingiza sana kwa watoto, kujua kwamba mtoto anahitaji kula, anahitaji kuenda shule, hajui madaftari yanakuwaje. Lakini asilimia kubwa ni mama ndio anaojua. Kwa hiyo ujumla ni mama, kila kitu ni mama.
Mimi ni mama wa familia ya watoto watatu. Ni mama wa watoto watatu, lakini nilijikuta nina majukumu makubwa mno. Ikafikia mpaka kipindi nikawa nahangaika kwa mama ntilie huko napika, mpaka nikaja nikaungua mguu kwa ajili ya kuweza kuwalisha wale watoto na kupata ada. Sio sasa hivi ada hamna, kipindi kile kulikuwa na ada. Tunahangaika kwa ajili ya ada za watoto wa shule, kodi ya nyumba inafikia, na kipindi hicho kulikuwa na mikopo hii ya Pride. Hii mikopo ya Pride, mwenzangu akanishauri, nenda kachukue Pride mkopo. Utakapochukua ule mkopo, mimi nitakusaidia kulipa. Lakini ikafikia kipindi mimi nilivyochukua ule mkopo, mwenzangu akaingia mitini. Nikajikuta mimi kama mama nihangaike, nikapike mama ntilie, pate ada ya watoto, nikalipe mkopo wa Pride. Ikafikia kipindi mpaka nikauza nguo zangu za ndani kwa ajili ya mahitaji ya watoto. Mtoto anaita baba, lakini baba ni mama. Kwa sababu gani? Mimi mama ndo baba. Mahitaji yote yalikuwa juu yangu mimi. Ikafikia kipindi wale watoto walijua, mpaka hivi leo ninavyokuambia wameshakuwa wakubwa, wengine wameshajitegemea, wana familia zao, lakini anasema mama, mimi sitaki kuwa kama baba, kwa sababu ya maisha ya baba mimi niliyaona, jinsi alivyokutendea na jinsi tulivyoishi. Kwa hiyo mimi nataka niwe mwanaume bora, sitaki kuwa baba baba jina, mimi nataka niwe baba bora.
Kulea familia ni kazi ya baba na mama, lakini kwa maisha sasa hivi unakuta mara nyingi familia anaangalia mama.
Wakina baba sasa hivi wanapenda kujibweteka kwa kuona mama anatoka anaenda kutafuta. Ndio wamejiwekea hivyo. Mwanzo ilikuwa tunasema kuna mfumo dume kwamba baba ndo kila kitu. Lakini sasa hivi wakina mama na sisi tumeamka kwamba mama hataki kusubiri hela ya baba peke yake. Anataka naye atafute, kwamba kama baba naye ni wa kutoka, naye akileta kidogo na mama akileta kidogo mambo yanaenda. Lakini kuna wababa ambao hawataki kabisa kufanya kazi. Kwa kuona mama anaenda kutafuta, yeye analala tu nyumbani, mama akirudi yeye ni kula.
Unaweza ukasema tu ni kwamba ni hali ngumu, lakini kiukweli si hali ngumu, ni kutokujipanga tu. Maana maisha mkijipanga wawili hamna kinachoshindikana kwa kweli. Ila watu wanachukulia tu kirahisi kwamba hali ngumu ya kimaisha, hali ngumu ya kimaisha, lakini fikiri zamani watu walikuwa hawana kitu kabisa, si sawa na mfumo kama wa sasa hivi. Zamani ilikuwa ni hamna hela kabisa, hamna nini kabisa, maisha yalikuwa magumu zaidi, lakini watu walikuwa wanalea watoto wao. Kiukweli ingetakiwa tumthamini sana mwanamke sana, maana mwanamke kwa kweli ana kazi kubwa, ana kazi kubwa kwa kweli, kwa kulea familia. Pia ukiangalia pia wamama ndio hao hao wanawatunza wakina baba. Unakuta mara nyingi wa baba hata hivyo ndio hivyo, anafikia mahali anapotea kabisa, lakini akikaa nguvu zikishaisha anarudi tena pale kwa mama yule yule tena, unakuta anamlea na anamtunza basi mpaka mwisho. Unakuta kwa kweli hii kitu ni kwamba ni sisi tu wanaume kujipanga na kujiangalia sana.
Na hivyo ndivyo ambavyo tumefungua rasmi mjadala wa kuzungumzia ajenda mbalimbali, masuala ambayo yako ndani ya familia zetu na ambayo yanapelekea wakati mwingine kufikia katika hatua ya kufanyiana vitendo vya ukatili na unyanyasaji katika jamii. Tunaamini kwa kufungua mjadala huu na kuweka haya masuala yajadiliwe, itakuwa ni njia sahihi ya watu kuweza kutoa mwongozo wa masuala gani yafanyike, nini kifanyike, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaweka familia zetu katika hali ya usalama zaidi, ili wanawake wasiendelee kupitia unyanyasaji wa vipigo, manyanyaso ya aina mbalimbali, hata wakina baba wasipate mzigo mkubwa kupita kiasi. Hali ya maisha tunaijua imebadilika, kwa hivyo ni lazima ifike mahali tuweze kusaidiana.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV, kipindi bora cha wanawake Tanzania, kinampa mwanamke nguvu na sauti katika jamii. Moja ya programu kubwa ambayo tumeifanya ni Mwanamke Piga Kazi, na hii imewasaidia wanawake kuweza kujitambua, kuweza kusimama kiuchumi na kuweza kuchangia katika familia. Kwa wale ambao waliungana nasi ndani ya Mwanamke Piga Kazi, waliweza kunufaika na semina zetu na kuboresha maisha yao. Hawa ni baadhi ya wale ambao waliweza kuingia katika programu yetu.
Mimi nilikuwa muoga sana mambo ya vikundi vikundi, mambo ya mikopo, yani nilikuwa naogopa. Sasa baada ya kukutana naye wakatupa darasa, nikaona kwa sababu na biashara ndogo ngoja tu niingie. Nikaingia kwa Dada Joyce, wakatupa, maana biashara yangu nilikuwa najiuzia, sielewi, siandiki, sifanyaji. Tukaanza somo kwenye vile vitabu, nikawa sasa natambua kumbe biashara inaenda hivi, mpaka uandike, ujue faida, ujue nani yako. Basi tumeenda nayo mpaka tukachukua mikopo. Ile mikopo kwa kweli niliongeza bidhaa pale dukani kwangu, na bahati nzuri mume wangu akanambia, kwa nini usichukue hata bodaboda ili kusaidia kubeba nini mizigo yako ili uepukae na kukodisha. Nikamwambia sasa ina maana utachukua hela ya mkopo kanunue bodaboda. Kwa hiyo hapo ikabidi nusu tena nijazilie, nusu nikaingiza dukani. Kwa hiyo ipo bodaboda inayonisaidia masuala ya kubebea vitu vya dukani. Basi bahati nzuri Mungu akatusaidia, ile mikopo tuliandika miezi 6. Bahati nzuri ndani ya miezi 5 tukawa tumeimaliza wote.
Mimi na mvulana wangu ananiuzia ndani yangu, lakini toka ulivyosema tu tunaandika, ukweli mafanikio yapo. Kwanza kuibiwa siwezi kuibiwa, sinaandika. Ataniibia namna gani? Lakini kabla Joyce hajanifunza nilikuwa naibiwa. Mtaji wangu sasa mimi ni mkubwa kidogo, Mungu amenisaidia. Umeongezeka. Na mimi mwenyewe naona napendeza, mara naweka hivi kutokana na Joyce.
Kupitia Wanawake Live nimepata mafanikio. Nilikuwa siwazi labda mimi niwe na kampuni, nilikuwa sifikiri, nilikuwa najiona ni mtu ambaye niko chini sana, lakini sasa hivi najiona ni Sijui nisemeje. Kaka hapo anajua kwa sababu kuna watu ambao tulienda kule TGNP mtandao, nilivyoambiwa nijitolee na wale watu ni watu wasoma, nikasema sasa kwa nini nijitolee? Kumbe sikujua Dajoyce amejitolea kwa sisi. Kaka Madi alinitia moyo sana, nenda ukajitolee. Sasa akasema nijitolee tu bure, niende hadi Mikocheni nini, lakini kumbe kwenye kujitolea kuna zaidi ya kujitolea. Tulifanya ile project yetu ni nzuri na imekuwa endelevu, na nimepata marafiki wapya, wanatafutia tena soko zaidi. Kwao ni kitu ambacho kupitia hii network ndo ningebaki tu mtaani nini Mongola hivyo, nisingekuwa hivi nilivyo.
Na nakumbuka ulianza ukiwa huna mtaji.
Nilikopeshwa vyote, sikuwa na pesa kabisa. Kaka Madi alinikopesha nisije nikalia, na hata tulivyoenda benki yule dada naniliu Mwantumu mdau wake alinikopesha pesa ya nini ya akiba. Kwa hiyo nilikuwa vizuri, lakini sasa hivi hata nini shida za laki laki hata nitalipa. Dada Joyce, I love you so much.
Tuko pamoja. Yeah, tuko pamoja. Tuko kwa ajili ya wanawake kama hawa ambao wana uhitaji kweli wa kubadilika. Yeah.
Ndio.
Yaani leo mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. I'm so happy and I'm proud of you.
Thank you.
Wanawake Live tunawapongeza wote ambao waliweza kushiriki wakasikiliza mafunzo na wakaweza kuyazingatia. Katika kufikia mafanikio yoyote kuna gharama. Swala tu la kujifunza ni gharama. Utoke uache shughuli zako, utoke uache labda kulala, uache kukaa kibarazani, uache kukaa tu kwenye biashara yako ambayo kila siku unaamka huna mawazo mapya, unakaa hapo hapo unafanya biashara vile vile, miaka inaenda unabakia pale pale. Kitendo cha kutoka na kwenda kwenye semina kujifunza na kuyafanyia kazi yale unayofundishwa, hiyo ndio gharama yenyewe kubwa sana ambayo mtu unaamua kuilipa au mwanamke unaamua kuilipa ili uweze kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo mimi nawapa big up sana wale ambao waliweza kwenda na sisi mpaka sasa na tumeweza kuwasikia, na hivyo sisi tutaendelea kutoa semina, kutoa mafunzo kwa wale ambao wana utayari. Jamani, sio wale ambao wanataka hela za bure za kugawia. Hizo hela hakunaga, lazima ufuate taratibu na kanuni za maendeleo. Hivyo basi katika kutimiza malengo, kuweka malengo na kuyatimiza, tarehe 23 Mwanamke Piga Kazi tutaendelea mwezi huu wa pili. Hivyo kama ungependa kushiriki, fanya haraka. Nafasi tulisema ni chache, hatutakuwa na semina zile za watu wengi. Tuna semina za watu wachache wachache ili watu waweze kuelewa zaidi. Ni afadhali tukiwa na watu 5 au 10 ambao kweli wamebadilisha maisha yao kuliko kuwa na watu 500 ambao linaingilia hapa, linatokea hapa, linaenda. Kwa hivyo kama ungependa kushiriki, namba ya simu ni 0783137777. Piga ili uweze kupata maelekezo ya kwamba tutakutania wapi, muda na vitu vyote vinavyohusiana na jinsi ambavyo unaweza ukaja kwenye semina na ukaweza kujipatia mafunzo.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania ndani ya East Africa TV. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Sasa ni wakati wa kuangalia watoto wetu wa kike, wasichana ambao wanakutana na changamoto kubwa ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ukeketaji, mila mbalimbali kandamizi katika jamii. Wanashindwa kuendelea na kutimiza malengo yao, wanashindwa kumaliza shule kutokana na changamoto hizo. Lakini vile vile wanakosa elimu sahihi ya afya ya uzazi, namna gani wanaweza kujiepusha na matatizo hayo au na changamoto hizo. Lakini pia wanapofika umri wa kubalehe, umri wa kuingia katika siku zao, nani anawasaidia? Wanatambua vipi ni vitu gani wanatakiwa kuvifanya kwa usahihi, ikiwepo swala la afya, swala la usafi, swala la vifaa vya kutumia.
Mimi kama mwanafunzi, hali hiyo ikinitokea, nitatoa taarifa mapema kwa mzazi. Nitaenda kwa shangazi au baba au mjomba au mama, nitamwambia kuwa baba, imenitokea hali hii, unanisaidiaje?
Chanzo cha mimba ni vishawishi. Umbali kutoka nyumbani kwa mwanafunzi kunasababisha kupata vishawishi mbalimbali anapoelekea shuleni.
Anakutana na vishawishi mbalimbali kama akiambiwa twende nikupandishe hapa nikupeleke shuleni, na yeye kama anaona ni mbali anakubali, hivyo husababisha wanafunzi kupata mimba.
Ndiyo, madhara ya mimba za utotoni ni kwamba ni unaharibu kizazi na kwamba unakosa shule, kuendelea na shule, na pia unaweza ukatengwa na jamii.
Tunapoelekea siku ya wanawake duniani, tukumbuke hawa watoto wetu wa kike tunawaandaa kuja kuwa wanawake wa nguvu, wanawake bora, viongozi katika jamii, wazazi wazuri, wamama bora. Hivyo tuendelee kujadiliana nani ana jukumu la kuwapa elimu katika umri huu walionao, elimu ya makuzi, elimu ya afya yao ya uzazi, masuala ya hedhi salama, mambo ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ukeketaji. Jukumu ni la nani la kukaa nao na kuzungumza nao ili waweze kujitambua zaidi? Endelea kutuandikia, lakini kumbuka pia tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani, hivyo tuendelee pia kuwafikiria wasichana ambao tunawaandaa kuwa wanawake bora na viongozi bora wa kesho.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Moja kati ya kitu ambacho mwaka huu tumesema pia tutakiangalia ni swala la afya bora, ili mwanamke uweze kuwa na nguvu, uweze kufanya kazi vizuri, kufurahia maisha, lazima uhakikishe unakuwa na afya nzuri. Na wengi tulikuwa na tatizo la uzito kupita kiasi, kwa hiyo nikasema lazima tujitahidi sana sana kuangalia swala zima la afya. Sasa leo tunaye mtaalam kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe ambaye yeye atatufahamisha dondoo kidogo kuhusiana na swala la chakula na lishe. Kwanza atatupa maana, unaposema chakula na lishe maana yake ni nini?
Chakula ni kitu chochote kile ambacho mtu anaweza akala kwa madhumuni ya kuupatia mwili virutubisho ambavyo vitamsaidia kuwa na afya. Hicho ni chakula. Lakini tukija kwenye neno lishe, Lishe ni matokeo ya jinsi mwili toka ulipoanza kule chakula kile, kimefika tumboni, kimeyeyushwa, kikafyonzwa, kirutubishi kikaenda kutumika katika kwa maana ya kuleta nguvu na joto mwilini, au kujenga mwili au kukarabati, au kulinda mwili dhidi ya maradhi. Sasa yale matokeo yanayojitokeza hapo katika huo mchakato wote huo tunasema ni lishe.
Tunasikia kuhusiana na tatizo la utapiamlo, na lenyewe hili hebu lifafanue kidogo.
Utapiamlo ni hali inayojitokeza baada ya baadhi ya virutubishi kupungua mwilini au kuzidi. Na hili tatizo la kuzidi kwa baadhi ya virutubishi au kupungua kwa virutubishi katika nchi yetu ya Tanzania lipo. Huu utapiamlo unaweza ukawaathiri watu mbalimbali, hasa wale ambao wako katika uhitaji mkubwa wa virutubishi. Kwa mfano, kuna watoto, kuna wagonjwa, kuna wanawake wajawazito. Hao wote wanaweza kupata utapiamlo kirahisi sana kwa sababu ya mahitaji yao ya virutubishi ni makubwa.
Kwa mtu wa kawaida ambaye si mgonjwa wala sio mwenye umri sana, ambaye pia si mtoto, ni mtu wa kawaida kabisa ambaye mwili unahitaji virutubishi vyote, anatakiwa azingatie ulaji gani?
Kwa huyu wa kawaida, naomba nisisitize hapa, kwa huyu ambaye ni wa kawaida kabisa, mtu wa kawaida kabisa, yeye anaweza akakidhi akapata hivi virutubishi ambavyo vinatakiwa kufanya mwili uwe vizuri kwa kuzingatia kula milo mitatu kwa siku. Milo hii tunasisitiza itakuwa ni milo kamili. Na tunaposema mlo kamili, manake ni nini? Mlo kamili ni mlo ambao unaandaliwa kwa kuchukua angalau chakula kutoka katika makundi matano. Tunayo makundi matano ya chakula.
Asante sana sana dada Eloy Sigala kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe, na imani leo umetupatia dondoo. Muda wetu hautoshi, lakini tutajitahidi kuhakikisha tunatoa elimu ndani ya kipindi cha Wanawake Live kupitia sehemu yetu hii ya afya bora.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live.
Ndani ya East Africa TV. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Jamani, mimi ni mfanyakazi wa kazi za nyumbani mstaafu. Sasa nawaeleza habari za wadada wetu, wadada wa kazi za nyumbani katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani mwaka 2018. Jamani, tumeona tuwakumbuke watu ambao wanatupa jeuri, wanatufanya tunazunguka huku na kule, tunakuwa wajasiriamali, tumeajiriwa serikalini, tumeajiriwa kwenye makampuni binafsi, tunafanya kazi vizuri kwa sababu ya wadada ambao tumewaacha na watoto wetu na familia zetu wanaangalia vizuri. Hivyo na sisi tukaona ni vyema mwaka huu tukae nao siku yao maalum, tuwaadhimishe, tuwaonyeshe upendo, tule nao, tunywe nao, tubadilishane mawazo wafanyakazi wetu wa kazi za nyumbani. Hivyo kama ungependa na wewe kushiriki hiyo siku, tunakualika sana, piga simu kwenye 0783 13 77 77 ili tuweze kuandalia vizuri maandalizi mazuri, wafurahi. Kama kuna kipengele chochote umevutiwa nacho kuanzia kule mwanzoni, Wanaume Live, jukumu la familia jamani ni la nani? Ni la baba, ni la mama, ni la wote. Tumefungua mjadala, hebu tuendelee kujadiliana. Lakini vile vile kwenye Mwanamke Piga Kazi tutakuwa na semina tarehe 23. Kama utapenda kushiriki, karibu sana. Cha msingi ni kwamba mwanamke acha kubweteka, tufanye kazi, tuchangie kwenye familia zetu, tusaidiane na waume zetu, tuweke na sisi michango yetu ipate kuonekana, tuwe na tuheshimiwe katika familia na vitu vya namna hiyo. Ukija kwa wadada wetu, watoto wetu wa kike, tunasema kwamba jukumu la kuwapa elimu hasa afya uzazi, wakajitambua, wakajua vifaa vya kutumia wakati wa hedhi, mambo ya mimba, ndoa, ni jukumu la nani? Lakini vile vile tumeona ya kwamba afya zetu ni vyema tukafahamu tunakula nini ili tuweze kuwa na afya nzuri, na swala zima la mazoezi pia ni kitu kizuri. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia Wanawake Live tujifunze zaidi. Bila kusahau siku ya wanawake duniani tutakuwa na siku ya Wadada Center, siku ambayo tutafurahi na wafanyakazi wetu wa majumbani, ambayo tarehe 11 mwezi wa 3. Weka nafasi mapema kwa ajili ya mfanyakazi wako wa nyumbani ambaye ni manager wako, ambaye ana thamani kubwa kuliko hata gari yako, kuliko hata hiyo nyumba yako, maana unamwacha na watu wa muhimu, watoto wako. Okay? Kwa hiyo tuwathamini katika kiwango hicho. Basi mimi naitwa Joyce Kiria, nawashukuru sana Lizzy Collection ambao wamenipa muonekano mzuri wa mavazi. Asante sana Rosie Brazilian kwa kuniwezesha kwenye swala zima la nywele za ukweli. Ya, nawashukuruni sana, nawapenda sana. Tuendelee kujadiliana ili tuweze kuleta furaha, amani ndani ya familia zetu. Bye bye.